Hello guys, welcome back to my YouTube channel and thank you so much for clicking this video. And so guys, bado tuko Swahili International Film Awards, Sifa Awards. So tunapiga story na dada hapa, atakuwa anapiga story na yeye, ni one of the award, atakuwa anapewa present hapa leo. So kindly keep watching this video till the end. Habari yako?
Nzuri.
Kwanza umeng'ara.
Asante sana.
Maybe nani amekudress ama nini ilikufanya uchague hii design?
Tuseme mi mwenyewe ni costume designer.
Design.
So nimejipanga mwenyewe.
Umejidesign mwenyewe. Na ina cost kama how much hivi? Imecost kama how much?
Full ama full.
Full.
Tuseme kama 10,000 hivi.
10,000 dress moja. Siko sawa.
Si pamoja na dress, yani full kutoka juu mpaka chini.
Oh, juu hadi chini.
Yes.
Oh. Na maybe introduce yourself, wewe ni nani, unafanya nini?
Okay, mi naitwa Mwanatumu Nzembe. Mimi ni msanii, ni actress na pia nafanya makeup designing, natengeneza mabi harusi na pia nafanya costume designing. Tuseme hizo parts zote niko. Ukinipata kwa acting niko poa. Ukija ukinipata kwa makeup artist niko sawa. Hata ukiwa na bibi harusi wako ukiniita mimi nakutengezea smart. Ukiwa na harusi yako uniite nakutengeza wapendeza.
Asante kuita. So, wewe umekuja hapa kama mwenye una expect kuwa awarded ama umekuja tu maybe kukuja kwa event?
Mimi pia niko mmoja kati ya wale wanaokuwa awarded.
Oh, so una play role gani na ni series gani yenye uko?
Yes. Mimi niko kwa costume designing na si ni tuseme ni movie Siwema.
Oh.
Siwema movie.
Sema movie inaongelea nini kwa yule mwenye pengine haja watch?
Tuseme yaongea kuhusu ni mambo ya zamani yani. Venye watu walikuwa waozana before time, kuna ile uchaguliwe mke, yani yale manyanyaso ya kitambo ambayo ilikuwa bado hatujaanza kupata elimu. Yes.
Na hiyo role yako ya costume design, maybe kuna mtu ana watch saa hii na hajui costume design inahusu nini kwa Siwema series.
Okay, costume designing yahusu mavazi. Wakati huo ulikuwa hakuna zile nguo kama vile sasa tumevaa. Nguo za kitambo ulikuwa ni zile, yani ueleweki, ni kama manguo tuwafunga funga hivi, magauni gauni. So ulikuwa yataka nafasi na ulikuwa yataka akili kitambo uonekane kama umekaa kama mtu wa zamani.
So wewe ndo una play hiyo role. Ile costume design in short, wewe ndo una design wale watu wana act kwa hiyo series.
Yes. Yes.
Na una feel aje kukuwa one of them wenye wanakuwa awarded? Juu nimeona kwa hiyo category wenye wako nominated ni wangapi? Ni sita?
Tuko tano, I think.
Mko watano.
Yes.
Na hamjaambiwa nani atawin, si ndio?
Tushaambiwa tayari kuwa tumewin. By the way, I see my name there. Niko number 1. So I don't know kama kuna mwingine atakuwa the best zaidi kushinda wengine, lakini vile twajua sote twafaa kuwa awarded.
Oh, so nyote mnafaa kuwa awarded. Na una feel aje?
Yes. Kwa sababu kwanza kwa sababu movies zilikuwa nyingi. So walikuwa waangalia ile movie ambayo pia imekuwa ime dress poa kulingana na ile scene vile iko.
Event.
Yes. Sasa tuko movie ziko nyingi na pia watu wakatoka wengi. Kama vile sisi sasa tumetoka kama watano, lakini movie tofauti tofauti.
Na una feel aje kukuwa awarded na au ni mara yako ya kwanza maybe ama umekuwa awarded sometime back?
Ni mara yangu ya kwanza na I'm very happy, very excited indeed.
Na like ni nini yenye unaona maybe watu waliona kwako yenye haikuwa imefanywa kitambo ndo wakaamua like huyu ndo anafaa hii award?
Mimi vile pengine kulingana na vile ninavyofikiria ni vile walivyo dress. Ni ngumu sahi kupata mtu amedress kama vile kitambo afanane na pale mahali tulikuwa waendane na vile walikuwa wamevaa. So naona kama effort yangu haikuangukia patupu, manake nilifanya bidii sana mpaka tukafanana na pale mahali tulikuwa. Tukafanana na ile miaka ya kitambo iliyopita. Nadhani nilifanya bidii sana. So najua walifanya hivyo wakaona mimi ndo nafaa kwa sababu ya bidii yangu.
Congratulations.
Thank you.
Na Kiswahili, like hii event ni ya Kiswahili, si ndio? Everything ni ya Kiswahili. So series zenye zinakuwa awarded hapa ni Kiswahili. Na Kiswahili imekuwa undermined for too long. Maybe maoni yako ni gani? Kiswahili ya saa hii unaona iko na like wameimprove tofauti na ile ya zamani ama bado iko hapo kwa hizi series?
Tuseme kwa series tunaona kidogo imeimprove kwa sababu script ikija haiji na kile Kiswahili chetu cha mtaani. Yaja na kile Kiswahili ambacho chatakikana vizuri. So naona kama hizi series ndio zatufanya kidogo tuwa change Viswahili vyetu vyaja vile vile vya kitambo. By the way, kutoka kitambo walikuwa watu wameanza kuchange Viswahili, si vile vya kawaida. Lakini sasa hii kwa sababu ya hizi series zetu kidogo tunaona tuanza kupata ile Kiswahili yetu, the original one.
Na ile like series ni ya Kiswahili lakini utapata wameweka maneno ya Kizungu, kuna words za Kizungu. Maybe unaona hiyo pia ina affect watu ile kuongea Kiswahili yenyewe sanifu. Unaona ina affect?
Tena ya affect sana kwa sababu kama ingekuwa wafanya kama ni wameamua ni series ni ya Kizungu, ibaki ya Kizungu, na kama ni ya Kiswahili ibaki ya Kiswahili, ndio Kiswahili chetu kisipotee. Kwa sababu ukimix watu wengi kama wale wanaokua sana sana huwa washika tayari ile kitu ambayo iko yaonekana, ile ambayo yaenda na wakati wao. So kama wameweka Kiswahili imechanganywa na Kizungu, hiyo hiyo ndo watapika. Kiswahili chazidi kuharibika.
Na kwa hiyo role yako ya kuwa costume design, maybe unataka kuleta nini mpya yenye kitambo haikuwa, ndio ili like hii Kiswahili kuwe sanaa yenye inathaminiwa?
Mi ningependa kama ni movie za Kiswahili ndio tu shoot sana ili ziweze kutembeza Kiswahili chetu. Yaani kama ni kwa channels, movie nyingi ziwe ni za Kiswahili, za Kiswahili ndio ili watu wa improve Kiswahili. Maanake naona hiyo ndio njia pekee ambayo yaweza tufanya tubadilishe Kiswahili chetu kiwe kile kizuri.
Na future ya Kiswahili kama sanaa unaiona aje?
Si mbaya kwa sababu sisi wenyewe tumezaliwa huku Uswahilini. Kwa hivyo si mbaya sana. Mimi naiona ni nzuri na iko vizuri.
Tukimalizia, maybe ongee na mafans wako wenye wamekuwa wakikusupport, wenye wame participate kwa hiyo award yako ku make sure umewin.
Mimi naweza ambia mafans wangu wani support na wasiseme ati huyu naye basi amepata award ndio yajipata kweli. Hiyo ni bidii na mimi nimeweka bidii, naomba tu wanisupport, wanipe moyo ili niweze kuendelea nisirudi nyuma. Hicho tu ndo naweza sema.
Okay, asante sana kwa wakati wako, na tumekuwa na costume designer, award winner. Atakuwa awarded baadaye, si sahi. So kindly keep watching, tutakuwa tuna update kwa hii Swahili International Film Awards, and thank you so much for your time. Asante.
Asante sana.